Mtazamaji wa WAJINA TV, nikujuze basi mtu wangu wa nguvu kwamba kila kitu ni mipango, yani mipango ndo ambayo ita set life yako. Ni wewe jinsi gani unachagua uishi. Hapa katikati tupo Kasulu mjini, mkoa wa Kigoma. Leo nakuleta update kali sana, lakini nikushukuru pia wewe mtu wangu wa nguvu ambaye tayari umenifollow Instagram na wale wote wa Facebook na kule kwenye website wajina.blog.com. Nakubali pia wote ambao mnanipa kazi Wajina Video Production, the number one in town. Leo nakuletea kitu kikubwa sana ambacho kijawahi ku happen. Hapa ni Mnyamwezi mmoja ambaye ameamua kuchagua kazi ya kuhakikisha wewe unapendeza, yani ana kodi zile za Kinyamwezi, au sio bwana? Mambo ni aje bro?
Fresh sana bravo.
Kama kawaida bwana, kwanza tuanze kwa majina yako, unaitwa nani?
Kama cowboy. Okay, mimi naitwa Smart Bisoma, ni mkazi wa hapa Kasulu mjini. Ya, nimeamua kujiendozi kwenye masuala kama ya kuuza viatu.
Okay.
Ya, okay.
We ni mzaliwa wa Kigoma, yani mzaliwa wa Kigoma maeneo gani?
Ya, mimi ni mzaliwa wa Kigoma maeneo ya Mulusi.
Okay.
Ya, stendi mpya.
Okay. Kwa kifupi kabisa tunataka kujua historia yako katika biashara.
Katika biashara sio kwamba nina muda mrefu sana, lakini nisema tu ni mtu ambaye naipenda tu kazi since day one. Kwa nimeshazunguka zunguka mitaa mingi, kwa sehemu za Mwanza nimekaa mpaka leo kuja kufanya kukwetu ni kulingana na jinsi ambavyo ile experience ya mjini nimeifanya.
Mguu kama huu hapa ambao umeshika bei gani?
Ya, hii hapa nitakuzia 45,000.
Okay.
Ndio bei hii 28,000.
Huu vipi? Ah, mwanangu umetisha sana mwanangu.
Ya, hii inaitwa Balenciaga.
Lakini we mzigo huu anachukua wapi?
Mimi huu mzigo nautoka ng'ambo. Mwanza nachanganya na Arusha. Ya.
Okay. Kuna changamoto ambazo hope utakuwa unakutana nazo kwa sababu Wanyamwezi wametofautiana, au sio bwana? Wale Wanyamwezi wa mjini huko Dar es Salaam, Dodoma, Arusha na miji mingine ambayo imeendelea, ukimwambia wana mguu mimi nauza bei fulani, anaelewa sana. Labda wewe unapata changamoto gani hasa katika uuzaji wako wa viatu vizuri kama hivi?
Changamoto kubwa ya huku kwetu kwanza ni katika swala zima la bei, kwa sababu watu wa huku wana ile dhana kalili ya bei tofauti na jinsi kitu kinavyoonekana. Ndio changamoto yangu kubwa tu. Mfumuko tu wa bei. Wao wa huku wana bei moja hivi ambao ni kalili tofauti na sisi ambavyo tulivyozoea. Ila hivi hivi mdogo mdogo watazoea, tutaenda nao sawa tu.
Tumeyapanga maisha, inawezekana tuna familia na vitu kama hizo, au sio bwana? Biashara hii inakulipa ama unafanya tu?
Ukishaona kwamba nipo hapa muda mrefu ujue ni biashara ambayo inanilipa. Kiukweli kabisa ni biashara ambayo inanilipa. Japokuwa sio kwamba inanilipa sana, lakini naridhika na kile nikipatacho.
Kuna kiatu ambacho umewahi kuuza bei konki ukasema kweli nakubali, na mguu wenyewe ulikuwa wa maana sana. Inawezekana una miguu ambayo anavaa chibu ama anavaa alikiba na nini, vitu kama hizo.
Katika swala zima la bei inatokeana na jinsi mtu mwenyewe jinsi anavyokuja. Kuna baadhi ya wateja wengine huwaga ni waelewa kwa kulingana na kiatu jinsi inavyokuwa, kwa unakuta tu anakupa tu hela vizuri pasipokuwa tuna shida. Waelewa wapo.
Kwa hiyo kuna mguu ambao umewahi kuuza mkubwa kabisa, bei yake uliuza bei gani?
Kiatu ambayo kidogo niliuza bei kubwa sana, I say 55,000 hivi kwa huku kwetu, lakini watazoea tu hivi taratibu taratibu.
Watazoea, au sio? Hii biashara una muda gani toka umeanza?
Na miaka kama miwili, kwa sababu sio kwamba nilianza hivi. Kuna changamoto fupi fupi ambazo niliwahi kuzipitia, lakini kwa sasa hivi fresh.
Wasanii wakubwa kama kina Diamond, kuna miguu fulani wakivaa na kwa fashion sana mtaani na nini, watu wanakuwa wanazungumzia kwamba kuna mguu fulani hivi umekaa Kinyamwezi zaidi. Labda kwa upande wako wewe, shoes ambazo unauza ni za mtumba, ni za special?
Mimi nauza mtumba quality grade 1.
Okay. Kuna toleo, labda kuna aina za viatu fulani ambazo unaweza ukazizungumzia hapa ambavyo vinapatikana hapa na vinafahamika Kinyamwezi huko mtaani.
Hapa nina Converse, nina Air Force, nina chest boot, nina meni, nina hizi buti za wajeshi hizi. Zote zinapatikana kwa wakubwa na kwa watoto pia.
Okay. Kuna kodi zingine ambazo unafanya hapa ama ni viatu tu peke yake?
Ninauza viatu, ninauza soksi, ninauza t-shirt, yani kwa ni bidhaa mchanganyiko mchanganyiko.
Okay.
Basi kizazi sana, mimi nikupongeze mtu wangu wa nguvu ambaye umetisha sana kwa kujiajiri hasa kwa kazi kama hii hapa.
Okay, mimi nashukuru sana.
Mtazamaji wa WAJINA TV, ni kwambie kwamba kwa hapa Kasulu mjini biashara hizi zimekuwa adimu sana kufanyika kwa sababu watu wamezoea wakinunua maeneo fulani ambayo wanajua tu ni kwamba ukienda kule unapata kiatu, lakini Wanyamwezi wanasoti kiatu ambacho ni cha maana sana, na ukikipata kweli ukivaa kinakubalika kweli, na mtu anaweza kasema kweli umetokelezea Kinyamwezi. Unajua mpango mzima ni kupendeza, au sio bwana? Baada ya pesa inatakiwa upendeze, alafu labu baadaye. Kitu cha mwisho labda kwa hapa Kasulu mjini, mko watu wangapi ambao mnafanya na unapata changamoto gani hasa katika uuzaji wa biashara yako?
Sasa katika watu ambao tunafanya nao kazi hakuna changamoto yoyote ambayo tunapata kutokana na kwamba za sisi hapa tunaishi kwa upendo. Yaani yeye akiwa ana mali zake mpya, kwa hiyo tunakuwa tunawasiliana tu vizuri. Na mfumuko wa bei unakuta wote tunakuwa tuna bei sawa. Kiasi kwamba mteja hawezi kuona kuna tofauti yoyote. Kwa hiyo tuko vizuri. Tuko vizuri.
Basi sambaza upendo kwa kutaja namba yako ya simu na watu wengine ambao ungependa kuwashukuru hasa katika kazi yako hii hapa.
Yeah, it's your boy Smart BISOMA on the line. Niko na WAJINA TV. Mimi napatikana maeneo ya highway mkabala na Mwiza Main Market. Kwa namba yangu ya simu unaweza ukanifollow hata kwenye Instagram natumia Smart BISOMA, Facebook Smart BISOMA, Twitter Smart BISOMA, TikTok pia natumia Smart BISOMA. Napatikana kwa namba ifuatayo 07 64 30 21 06.
Andika mtu wangu wa nguvu kama unataka kupendeza. Kwa wale ambao wamejipanga kwa ajili ya show ya Kiba, King Kiba Kigoma mjini, itakuwa poa sana kama unaweza ukapita pande hizi hapa alafu ukapiga kodi za Kinyamwezi. Si umeniona mwenyewe bwana? Basi jamaa ana kodi za kijanja sana, na kama alivyoweza kukutajia namba yake ya simu. Jina langu mimi naitwa Wajina, tumevunja chupa, au sio bwana? Sisi tumevunja chupa, tumemaliza kazi. Kwako mtu wangu wa nguvu, uje kupata bidhaa kali kabisa na za kijanja kama hizi hapa. Sio sehemu nyingine hapa, ni kwa BISOMA, au sio mwanangu?